ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania na ndugu wa Tanganyika, barua yetu ambayo tulipeleka siku ya jana ni hii hapa, kwa maana ya kupeleka taarifa, kwa maana ya kuwajulisha jeshi la polisi kwamba siku ya tarehe 19 tutafanya maandamano ya amani, ambayo maandamano hayo yataanzia wilaya ya Temeke hadi kufika Magogoni ilipokuwa ikulu ya rais ama ikulu ya nchi yetu, ambapo tumebeba ujumbe mkubwa tukipinga hatua za kuingia mkataba ambapo mkataba huo tunasema ni mkataba wa hovyo ama ni mkataba ambao haukufuata sheria, na pia ni mkataba ambao unakiuka haki za binadamu, ni mkataba ambao unakiuka haki za Watanzania za kumiliki mali yao. Tunapinga. Na swala lingine ambalo tunapinga pia ni ule mswada uliopitishwa na bunge ambalo la kupita bila kupingwa, bunge la Tulia, bunge la wapiga makofi. Kwa maana hiyo mswada huo ulipitishwa na bunge hilo kama jinsi ambavyo walivyoridhia mkataba ambao ni mkataba wa kinyonyaji unaoenda kutweza utu wa nchi yetu, unaenda kupoka uchumi ama kiini cha nchi yetu. Kwa hiyo tunapinga mswada ambao tayari uko mezani kwa rais. Rais anasubiri tu kuusaini then iwe sheria. Mswada wa tisi unasema kwamba maafisa wa tisi hawatoshtakiwa kwa makosa ya jinai watakayotenda wakiwa polisi. Maana yake ni nini? Maana yake wakitupiga risasi, maana yake wakituteka, maana yake wakituumiza, maana yake wakituua, ina maana hawatoshtakiwa. Kwa hiyo tumepinga mambo mawili na tunataka kufikisha ujumbe wetu kama katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyosema. Ukisoma kifungu cha 18A, na naomba nisome hapa, ukisoma kifungu cha 18A kinaeleza, kifungu cha 18A kinaeleza kabisa kila mtu anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake, ambazo ndizo hizi tunazozieleza hapa sasa hivi, ambazo ndizo hizo tunataka wananchi wakazieleze kupitia maandamano haya ya amani. Yatakuwa ni maandamano ya amani kabisa. Hatutampiga mtu, hatutamuumiza mtu, hatutamtukana mtu, hatutaharibu mali ya mtu, ila tunafanya maandamano kwa ajili ya kulinda rasilimali za Tanganyika. Na pia ukisoma kifungu cha 21(2), ninaomba nisome hapa kifungu cha 21(2), kila raia anayo haki na uhuru wa kushiriki kwa ukamilifu katika kufikia uamuzi juu ya mambo yanayomhusu yeye, maisha yake au yanayolihusu taifa. Kwa hiyo kila Mtanzania anayo haki ya kushiriki mambo yote yanayoyahusu taifa letu. Mambo ambayo yanahusu taifa letu ni pamoja na bandari ambazo zipo nchini kwetu ambazo zinaenda kupelekwa kwa Waarabu. Na ukisoma ule mkataba kifungu cha 23(4) kinaeleza kabisa kwamba mkataba huu hauna ukomo. Ukomo wao ni mpaka watakapomaliza miradi. Ni lini watamaliza miradi? Kwa sababu unapozungumzia bandari, hata mto Rufiji unaweza ukawa na bandari. Kwa hiyo hebu niambie, leo watakuwa labda wanawekeza Dar es Salaam, baada ya miaka 200 watasema tunahitaji kuwekeza mto Rufiji, mto Rufiji. Watasema wanataka kutengeneza bandari pale baada ya miaka 400, baada ya miaka 400, baada ya miaka 700 watatuambia wanataka kwenda kutengeneza bandari like Nyasa, like Victoria. Kwa hiyo hawa watu wamekuja kuishi milele. Kwa hiyo tunapinga na tunawaomba Watanzania waweze kupinga. Kwa hiyo waandishi wa habari, jana nilipigiwa na OCD simu. OCD alitaka nibadilishe barua yangu, niandike, nielekeze kwa RPC.
Kitu ambacho ni kinyume na sheria. Sisi kama Watanzania tunategemea jeshi la polisi ndio wasimamia sheria, lakini jeshi la polisi wanatushauri sisi tuvunje sheria, kwa sababu PGO inaeleza kwamba barua ya maandamano unaisubmit kwa OCD. Immediately unanipigia simu unaniambia kwamba nibadilishe pale, ni edit pale ambapo kulikuwa kumeandikwa OCD, niandike kwa RPC, then niipeleke kwenye ofisi ya RPC. Nilikataa. Nilikataa kwa sababu mimi nipo hapa kulinda sheria, na ndiyo maana tunapinga uvunjwaji wa sheria. Tukikubali nchi yetu ikawa haifuati sheria, maana yake ni nini? Maana yake watu wataumia. Maana yake nchi hii haitakuwa nchi. Nchi inapaswa kuishi kwenye misingi ya sheria. Lakini leo asubuhi RPC amenipigia simu akanihitaji nifike Temeke ili aweze kwanza sio kwamba nifike Temeke ili aweze, nifike Temeke. Aliniuliza kwa nini hujafika Temeke kuileta barua. Nikamwambia barua ipi? Yaani huyo ni kamanda wa kipolisi mkoa wa Temeke. Nikamwambia barua ipi? Kwa sababu barua yangu nilifikisha jana. Nilishafikisha jana. Akaniambia tulikuambia ubadilishe. Nikamwambia siwezi kubadilisha kwa sababu mimi sipaswi kukupa wewe barua. Ofisi niliyopeleka barua ndiyo sahihi kama sheria inavyosema. Lakini akanihitaji, akaniambia basi kama ni hivyo njoo tuje tukupe majibu. Sijakwenda kwa sababu unanipa majibu yapi? Sisi sheria ituelekezi kwenda kuomba ruhusa. Sheria inatuambia sisi twende kutoa taarifa. Sasa sisi tumetoa taarifa. Tumetoa taarifa, barua hii hapa imegongwa muhuri wa polisi kwenye ofisi ya OCD. Ina maana tayari kwamba taarifa zetu wanazo. Kama taarifa zetu wanazo, waje watulinde. Waje watulinde. Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Waje watulinde. Sisi kama nilivyotangulia kusema awali, hatuna vurugu. Tunachokifanya ni kulinda nchi yetu, na tunatoa wito na tunawaomba sana viongozi wenye ushawishi, ikiwemo viongozi wa dini, ikiwemo viongozi wa taasisi zote, tunaomba chonde chonde, muda wa kulipigania taifa letu ni muda huu. Muda wa kufight for our land, it is this time. Hatuna muda mwingine. Tukilala muda huu tutaishi maisha mabaya kesho. Vizazi vyetu vitatuona sisi ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo niwatake viongozi wa kidini watunge mkono, niwatake wananchi wa kawaida kama mimi waunge mkono swala hili. Swala hili sio swala la kiitikadi. Swala hili ni swala la mwananchi mzalendo ambaye anaipenda nchi yake. Sasa ninarudi kwenye maandamano yetu. Tunaanzia wapi? Tutafika wapi? Tutapitia wapi? Maandamano yetu ambayo tunataka kufanya tarehe 19. Sisi tunaanzia Temeke, tunapita Keko, tunapitia njia ya Karume, tunaikamata Uhuru Road, tunaingia Mnazi Mmoja mpaka Kisutu. Tukitoka Kisutu tunafika Posta. Tukishafika Posta tunafikisha ujumbe wetu Ikulu ya Magogoni. Hiyo ndo ruti yetu. Hicho ndo kitu polisi wanatakiwa wakijue kwamba tunapita wapi, tutapita njia gani, watulinde, lakini sio vinginevyo. Maandamano haya ni maandamano ya amani kabisa. Nimejitambulisha majina yangu, nimejitambulisha wapi napotoka kwenye barua hii, na ina address yangu na ina address ya sehemu nilipoipeleka hii barua. Na waandishi wa habari mnaweza mkaipiga picha kabisa ili muweze mkaiona vizuri vizuri kwa karibu kwamba hatuhitaji kibali kufanya maandamano kwenye nchi yetu tunayoipenda. Ningekuwa Dubai ningeombaomba, lakini nipo Tanzania, nipo kwenye nchi yangu ambayo nimezaliwa. Ni haki yangu kuipigania nchi yangu, ni haki yetu kuipigania nchi yetu. Na nyinyi waandishi wa habari, mtumie kalamu zenu, mtumie kamera zenu, mtumie maiki zenu kwa ajili ya kupaza sauti za Watanzania ili tufikishe ujumbe, ili tufikishe ujumbe na tuhakikishe ujumbe umefika. Uzalendo ndo huo na kazi ndo hiyo. Baada ya kusema hayo, nashukuru. Asanteni sana, asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Asanteni sana Watanzania.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.